Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Agosti 29, 2023 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu ya NBC mechi namba 3, Dodoma Jiji FC 2, Coastal Union FC 1. Klabu ya Dodoma Jiji imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la wachezaji wake 6 kuonywa kwa kadi ya manjano katika mchezo tajwa hapo juu kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma Agosti 15, 2023. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni 47 ibara ya 10 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Mechi namba 5, Azam FC 4, Tabora United FC 0. Klabu ya Tabora United imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuchelewa kutoka kwenye vyumba vya kuvalia, jambo lililosababisha mchezo tajwa hapo kuchelewa kuanza kwa dakika 7. Lilisababisha usumbufu kwa mdhamini mwenye haki za matangazo ya runinga Azam Media Limited, mashabiki na wadau waliokuwa wakisubiri kushuhudia mchezo huo wa Ligi Kuu ya NBC. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 ibara ya 33 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Katika siku ya mchezo tajwa hapo juu, timu ya Tabora United ilikuwa na wachezaji 8 tu wenye leseni na hadhi ya kucheza mchezo wa ligi, hivyo mchezo huo ulianza kwa mujibu wa kanuni ya 17 ibara ya 30 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Katika dakika ya 15, wachezaji wawili wa Tabora United, Said Mbati jezi namba 15 na mlinda mlango Ibrahim Ishaka jezi namba 30 walipata maumivu na wakatolewa nje kwa ajili ya kupatiwa matibabu kwa sababu idadi ya wachezaji wa timu hiyo waliosalia kiwanjani ilikuwa 6, kinyume na kanuni ya 17 ibara ya 31 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mchezo ulisimama ili kusubiri hatima ya wachezaji hao wawili, huku Azam FC ikiongoza mabao 4-0. Baada ya kipindi cha kupatiwa matibabu, daktari wa timu ya Tabora United na daktari wa mchezo walitoa taarifa kuwa wachezaji hao wasingeweza kuendelea na mchezo kutokana na maumivu walioyapata. Hivyo mchezo huo ulivunjwa na mwamuzi kwa kuzingatia kanuni na sheria za mpira wa miguu. Mujibu wa kanuni ya 17 ibara ya 31 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo, Tabora United ilipoteza mchezo huo na Azam FC kupewa ushindi wa alama 3 ulioambatana na mabao 4 ambayo walikwishafunga. Taarifa hii imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, leo Agosti 30, 2023.